Gai, amkeni. Woi, amkeni kama umelala amuka, amusha hata majirani.
Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu kingine saa hii tunapiga hesabu yake.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Tuse, mutuse, mutuse. Haki hii shida yote Kenya Kwanza wanapitia. You are positive agent haki.
Hii mtu juzi amekuwa hapo Naivasha. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano. Ameketi hapo. Hii Kasongo hapo na madharau. Ameketi hapo ati ndio deputy president. Hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio?
Hello.
Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi.
Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako. Si anakula mshahara?
Yaani Riggy-G ametingiza. Ametingiza. Ametingiza State House. Akatingiza wabunge. Hey! Riggy-G.
Haki, nadhani hata rais ana regret. Mwe, Mutuse na rais wanaongeleshana kweli?
Game over.
Yes sir.
Mwenye uwanja wake
Ni fire si fire. Ni noma si noma.
Ewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye.
Ni Soprano si Soprano. Ni aibu si aibu.
Oh yeah.
Huyu MP wa Gatundu South mwamwita Gabriel Kagombe anauliza aje? Eh? Huyu Kindiki haizi deliver hizo numbers. So why should William Ruto keep Kindiki? Lakini huyu jamaa anaitwa Kagombe. Unajua Kagombe kwa Kikuyu ni ng'ombe ndogo. Sio mjinga sana, yani si mjinga sana, ni mtu anaelewa maneno. Unajua kuna wale sasa ni ng'ombe kabisa. Lakini akani kado. At least anaweza elewa maneno akipelekwa mzuri. So ameamua na akasema hapa William Ruto Mount Kenya ni one term. Kuuza UDA na William Ruto imekuwa ngumu. Na yeye ameamua sasa ame dissociate himself from that. Na nilishangaa huyu jamaa alikuja aje kutetea pale Kaguchia wakati Kaguchia leo ameshikwa last week juu ya kuongea vile aliongea. So Kagombe saa hii ni one of the few people wenye wameanza kutoka kwa William Ruto. Na in the fullness of time niliwaambia hii Kikuyu yetu na ni mandugu zetu na dada zetu tunawajua. Wataalai na sisi wananchi. Kuna mtu anabaki kwa William Ruto.
Sasa ukituambia maneno ya 2060 wewe hautakuwa. Wewe hata huwezi tuambia maneno ya 2028 hautakuwa.
Leo tunamwambia tukiwa Kajiado, katiba hatutabadilisha. Ile kitu tunabadilisha ni wewe William.
Kuna hii group iko hapa inashinda inatuambia kama sisi Sifuna heri Ruto akae. Hey, hata sisi tunawaambia hatuchukii Bwana Ruto venye mnafikiria, hatumchukii venye mnafikiria. Tunaweza amua na tukasema kama si Riggy-G, wacha Ruto amalize yake na aende.
Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha. Anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM. Na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo. Anaangalia chini. Na unajua ni mfupi sasa kuangalia chini hapana, iko kasi mingi. Si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu. Anainama. Hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya. Akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo buru. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambie uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka, mimi namgonga.
Oh yeah.
Mama yangu.
Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
We, hiyo ni nini? Sahi. Riggy-G. Ama ni Riggy-G hakuimpeachiwa? Alijimpeach.
Hey, hawa wabunge yani, the person who was supposed to be forgotten, eh? In the span of 2 weeks, saa hii anawastua. Anawastua. Haki ya nani? Riggy-G. Hii political science naweza enda university nikasomee. Hey, bure kabisa. Yaani mnahangaishwa na Riggy-G, mtu ambaye hayuko kwa serikali. Nyinyi mko kwa serikali na bado mnashangaa. Hey, bure kabisa. Anyway, one term. Salamu siku hizi ni one term. Hey, bure kabisa.
Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka, mimi na mgonga. Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje. Na hiyo ni madharau ya Kasongo. Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyu Kindiki. So wewe Soprano, Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke, ni hiyo njia. Na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno, wacha. Wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Mr. President, hatujaona kama umejibu Riggy-G. Jana alikuwa na press conference moja moto kali. Ilishika nchi mzima, kila mtu alikuwa anasikiza truthful man. Unajua sasa huyo ndio truthful man dunia mzima. Watu sasa wana believe chenye anasema ni ukweli. Sasa he was addressing you as a president. Hakuwa anaongelesha kina Junet, sijui Murkomen, juu tuliona another press conference ya government. Lakini sasa Riggy-G alishasema au si equal yake, au si level yake. Level yake ni wewe president. Yaani Riggy-G ni president na wewe pia ni president. Sasa mbona hujajibu? Hujamjibu kabisa, hata kwa social media pages zako hujajibu anything. Unajua sasa tuelewi kwa sababu president mwenzako aliongea jana.
Mama yangu, game over.
Alisema wewe ndio level yake.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sasa President Rigathi Gachagua aliongea jana, so alikuwa na expect wewe kama president mwenzake ujibu.
Game ishaisha.
Pia wewe uite press conference mjibizane, lakini sasa wewe hujaita press conference. Haya, hata kwa social media pages zako pia haujajibu anything. So President William Ruto, umepangaje?
Nimeona hii vijana ya ODM wanalia huko kwa TV. Oh, hatutaki akina Riggy-G, hatuwezi fanya kazi na ODM. ODM gani? ODM iliisha. ODM uliuzia Ruto ile shell. ODM ile yenyewe ilienda na Sifuna, Babu Owino na Orengo. Na ile ODM ya Masaini Riggy-G ameenda naye.
Na hivi karibuni huyu Gachagua tu ataanzisha mjadala aseme kwamba wewe kama si Mkikuyu utoke kule Mount Kenya, na itakuwa mjadala kubwa sana. Huyu Gachagua mnafuata mkishangilia saizi, ataanzisha mjadala, arudishe ile mjadala akisema kwamba wewe shule za Wakikuyu hawahitaji mtu mwingine mwenye si Mkikuyu.
Game over.
Hizi banks zao zenye unasikia kina Equity kina gani zenye Wakikuyu ni za Wakikuyu, biashara ya Wakikuyu, factory za Wakikuyu, mashamba za Wakikuyu, wataanza mjadala waseme kwamba hatutaki kabila ingine kufanya kazi kwa hizi, na itakuwa ni hivyo kwa sababu wao washajipanga. Msifuate tu, kuna mijadala watakaa na italeta vurugu kabisa kwa hii country, kwa sababu ya hajali mambo na ukabila, hajali jamii zikipigana. Huyu.
Hakuna cha kubembelezana. Kwani ni nini? Kwani ni nini? Wacha kwanza tuone hizo kura mnasema Sifuna ako nazo. Wacha tuone. Yes. Hiyo binafsi mko nayo. We are not happy with it. Ati mnasukuma Riggy-G huko kwa sababu wabunge walikula pesa. They were being bribed. Wakaimpeach Rigathi Gachagua. So mnataka mufanye Riggy-G asimama. Tutasimama na Riggy-G na lazima Riggy-G asimame kama presidential candidate. Yes, we have option. Lazima tumwambie popularize DCP, tukuwe na chama moja ya Murima. Chama moja ya Murima, formidable party. Hata mwenye ataingia katika hiyo kiti ya urais, you need Riggy-G. Yes, and that is how we can pay Riggy-G.
Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu.
Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi.
Ni fire si fire.
Ikaingia.
Ni noma si noma.
Amri Jeshi anatuambia mama mboga na mtu wa bodaboda wanatumia SHA na wanaishi maisha mazuri katika affordable housing. I think there's always a disconnect between Kasongo na common mwananchi. Juu I mean, ni mama mboga mgani ama mtu wa bodaboda ata afford hii avoidable houses?
Mobali nanga.
Sifuna anakuambiaga mara si moja, si mbili, si tatu. Shida ya Kenya si houses. Shida ya Kenya ni income problem. God damn it.
Afrika hii Kenya yetu ndio country, ndio nchi ile yenye haijakuwa na dikteta. Ndio wanaendelea kupikwa huko, jamaa anaendelea kujipika hapa, anataka kutupanga, aanze kutukasirikia, aanze kutuambia mpaka masaa ya kukunia.
Oh my God.
Alo, hii Kenya vile mnaangalia hivi na mnalenga, naona mnaongea vitu wengine wanaona ni mzaha. Haki ya Mungu, Idi Amin, Mobutu Sese Seko.
Uza kila kitu yenye unataka, lakini constitution achana nayo. Ati unataka kufanya nini na article 1? Ati mambo ya public participation unataka kufanya nini nayo? Wewe Kasongo, tulikuwa tunajua wewe unataka kuharibu constitution. Fanya kila kitu lakini katiba achana nayo. Hata ukitaka iba kila kitu, lakini hapo kwa constitution hatutaki ukiguza, tunajua wewe ni dictator, lakini achana na katiba. Actually hii katiba hata ulikuwa umeikataa, so wachana tu nayo. Wewe enda nyumbani tu peke yako, wachana na constitution. Tunajua constitution unataka kuidistract, tunajua wewe unataka kurule kama Museveni, lakini constitution achana nayo, leave the constitution alone vile tu uliipata.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. Hmm? Unakufa alafu adui yako ndo anakuja kusimamia matanga yako. Aro. Wewe after kukufa, adui yako huyo huyo ndo anakuja kununua jeneza ya kukuzika wewe. Eh? Adui yako ndo anakuja kusimamia bwana, mliacha nani Raila Amolo Odinga bwana president akazikwa na adui wake.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh. Sasa tuseme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.